Na majira haya kwa ajili ya ibada ya leo. Ningekuomba mahali ulipo pate kuamini tunapoenda kufungua kwa maombi. Asante, tuamini. Asante, tuamini. Mungu Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, ni siku ingine njema imekupendeza, mfalme wa amani, kwa ajili ya kukutanika kwa ajili ya ibada ya leo. Mungu wa amani, tunaomba kuongozwa na wewe, tunaomba kusaidiwa na wewe. Tunatubu dhambi, makosa na kila aina ya uovu, ili Baba ukatusamehe. Takasa mioyo yetu, takasa mawazo yetu, ili Baba tupate kibali tena machoni pako. Siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwako, ili Baba ukatuongoze na ukatutawale. Tunakuomba ukatupe ufahamu wa mafundisho na mahubiri ya ndani ya Roho. Tupe kuelewa neno lako, ili neno lako likatubadilishe, neno lako likatugeuze kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, tunasema ni asante. Tunawakumbuka wapendwa wote tunaosoma na wao, walioko mbali na hata karibu, humu nchini na hata nchi za nje, ili Baba uwabariki. Ninakuomba mfalme wa ajabu, neema na rehema zako zikawe juu ya kila mmoja, ili Baba ukatulinde na ukatuchunge, ukatutenge na kila aina maradhi na kila aina ugonjwa. Pokea sifa na utukufu, maana unaweza. Kazi yako ukailinde, ukaichunge na ukaitawale. Kanisa lako Baba ukazidi kuliimarisha na kulitetea, maana unaweza. Baba, mtumishi wako niko na watumishi wote tunaoshikania na wao ndani ya kazi yako. Baba, utulinde, utuchunge na ukatuimarishe tena. Baba, tunakuomba utudumishe ndani ya mpango huo kuongozwa na Roho wako. Mfalme wa amani, tunasema ni asante. Ninaomba mfalme, ndani ya kipindi hiki na ndani ya janga hili ambalo tuko ndani yake, Baba, ninakuomba ukaimarishe imani yetu, imarisha wokovu wetu, pasiwe na hata mmoja imani yake itakayo katika, pasiwe na hata mmoja wokovu wake utapata kuangamia, bali Baba, siku baada ya siku ukaimarishe wokovu wetu, maana unaweza. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya watoto wote wanaotuhusu. Baba, tunawafunika kwa damu takatifu ya mwana Yesu Kristo, ili Baba ukawalinde na ukawachunge. Baba, nyumba zetu, familia zetu, vikao vyetu, ndugu, dada, wazazi wetu, Baba, wote tuliozaliwa na wao tunawakabidhi kwako. Tulinde, utuchunge na ukatutetee, maana unaweza. Na kwenda kuanza ibada, ukaanze nasi kati, uwe pamoja nasi, na tamati Baba uwe pamoja nasi. Tunasema ni asante kwa maana unaweza, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante na Mungu atubariki. Asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine njema, ningependa kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amepata kunipatia kwa ajili ya ibada ya leo. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu wa kiroho Pastor Nico, maana amekuwa wa kutulinda, kutufundisha ndani ya kukaa ndani ya mpango na mapenzi ya Mungu. Pia namshukuru kwa kunipa hii nafasi kuwa mbele zenyu nyote kwa ajili ya ibada ya leo. Mungu atusaidie. Asante. Tutapata tu kuingia kwa ibada na tutaanza mafundisho yetu kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza mlango ni ule wa 17. Asante. Asante. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, tutaanzia tu mstari wa kwanza. Tutaenda tu jinsi tutakavyoongozwa. Asante. Nitasoma. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa kwanza. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Asante. Ilikuwa ni kipindi cha utawala wa mfalme aitwaye Ahabu. Mfalme Ahabu ndiye aliyekuwa anatawala katika Israeli. Na ndani ya kutawala kwake Ahabu alikosa kufuatilia ama kuzingatia sheria na masharti ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na alipokosa kufuatilia sheria na masharti ya Mungu, Mungu akawa amekasirika na Ahabu. Mungu akawa amechukizwa na mienendo ya mfalme Ahabu. Wapendwa wapenzi wa Mungu, tangia awali ni Mungu aliyekuwa na kuchagua wafalme. Alianzia enzi za Nabii Samueli alipomtumia Samueli kuanoint Sauli kama mfalme. Alipokuwa amepata kibali machoni pa Mungu, haikuwa kwa hekima yake, haikuwa kwa ufahamu wake, bali Mungu mwenyewe ndiye aliyemchagua ili yeye apate kuongoza taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mfalme ili apate kutawala ni Mungu wa kumchagua. Na endapo Mungu amekuchagua kwa ajili ya kutawala, ya kupasa wewe upate kukaa kwa mpango na mapenzi ya huyo Mungu aliyekuchagua kwa ajili ya kutawala nchi. Bwana Yesu asifiwe. So Sauli akawa na kutawala, lakini kafika kipindi naye akaenenda kinyume na mpango na mapenzi ya Mungu. Alipopewa maagizo ya kuangamiza Waamaleki, hakufuatilia jinsi alivyopewa masharti na nabii Samueli. Kwa hivyo Mungu akapata kuchukizwa na Sauli. Akanena na Samueli, akasema, Samueli, ninakutuma kwa nyumba ya Jese, pana mtu nitakuamrisha upate kumwanoint. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mpenzi wa Mungu, utawala ni Mungu hupeana, ufalme ni Mungu hupeana. Kipindi ambacho Mungu atakuchagua akupe utawala ama kufanye kuwa mfalme wa eneo fulani, ya kupasa ukae kwa mpango na mapenzi ya Mungu na utii sheria na masharti za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Sauli alipoondokea mpango wa Mungu, pana mtu alikuwa anointed anaitwa Daudi. Daudi akakaa kwa mpango na mapenzi ya Mungu, akachukua na kuwafuatilia maagizo ya Mungu. Naye nabii Samueli akapendezwa na jinsi Daudi alivyokuwa na kuongoza, na neema ya Mungu ikashuka ndani ya mfalme Daudi, na Daudi akaendelea kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Daudi, pana wafalme wengi walikuja baadaye, maana kiti hiki cha ufalme ni Mungu anayekiongoza. Sasa ilifika muda wa Ahabu aliyekuwa na kutawala, lakini Ahabu kutawala kwake hakuwa anointed na nabii yoyote. Ahabu hakuchaguliwa na Mungu kwa ajili ya kutawala Israeli, bali Ahabu alipatiwa utawala na baba yake. Baba ya Ahabu anaitwa Omri. Omri alikuwa ni mwanajeshi, alikuwa ni amiri jeshi wa jeshi la Israeli. Ili Omri apate kutawala Israeli, palikuwa na mtawala aliyekuwa anatawala, aliyekuwa amechaguliwa na Mungu. Mtu huyu aliyekuwa anatawala alikuwa anaitwa Mfalme Baasha. Mfalme Baasha alikuwa anatawala, lakini baada ya kuenenda kinyume na mpango na mapenzi ya Mungu, Mungu akachukizwa na utawala wake. Ikabidi mfalme akafa. Pana mtu akachukua uongozi anaitwa Ela. Mfalme Ela akawa na kuongoza Israeli. Neema ya Mungu ikawa juu yake, yeye kutawala Israeli. Lakini alikuwa na mfanyikazi aliyekuwa anasimamia magari yake, aliyekuwa anasimamia nusu ya magari yake, anayeitwa Zimri. Zimri akamwendea mfalme kwa kisiri na akaua mfalme, na Zimri akawa na kutawala kinyume na uongozi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mpenzi wa Mungu, lile ambalo Mungu amekukabidhi wewe ni lako na hakuna waye anaweza kuliondoa. Pana wengi wanaweza taka kuondoa utawala ambao Mungu amekupatia. Pana wengi wanaweza taka kuondoa mpango wa Mungu ndani yako. Lakini nitakwambia mpendwa mpenzi wa Mungu, endapo utakaa kwa mpango na mapenzi ya Mungu, Mungu atakudumisha. Mungu atakusimamisha imara. Mfalme Ela akawa na kutawala, lakini baadaye Zimri akaona utawala wake haustahili. Zimri akaona yeye anafaa kushinda huyu mfalme, akaenda kinyume na akamuua Ela. Ela akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Zimri alipokuwa na kutawala, maandiko yanasema habari za mfalme huyu, habari za Zimri zilifika mbali na hata karibu katika Israeli.
Wanaisraeli wakasikia Zimri ndiye anatawala, lakini ndani ya kipindi hicho Omri ambaye ni baba ya Ahabu aliposikia ya kwamba mfalme Ela ameuawa, na yeye kama amiri jeshi mkuu wa nchi alienda kutaka kumwona Zimri. Walipofika walimuua Zimri, na watu ndani ya Israeli wakafanya waamuzi, wakasema kwa sababu Omri ndiye amiri jeshi mkuu wa Israeli, tutampa nafasi ya kutawala Israeli. Lakini miongoni pa wana wa Israeli wakawa wanapendezwa na mtu mmoja anaitwa Tibni. Wakasema hapana, wacha tupatie Tibni atawale nchi hii. Lakini ndani ya mivutano iliyokuwepo, nguvu za Mungu ziliingilia kati. Tibni akafa na Omri akaanza kutawala kama mfalme. Kuingia maana pana mfalme alikuwa amekwisha kufa. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ni muda usimame imara kushikilia nafasi yako rohoni. Ni muda usimame imara kushikilia nafasi yako ndani ya nchi hii. Maana usiposimama katika nafasi yako, wengi wanaweza taka kukuondoa kwa hiyo nafasi. Usiponisimama kwa nafasi yako ndani ya familia yako, pana wengi wanaweza taka kuondoa ndani ya hiyo nafasi. Omri akawa na kutawala kama mfalme, lakini yeye alikuwa ni amiri jeshi tu mkuu. Hakujua sheria na masharti na kanuni za Mungu. Hakutaka kukaa kujifundisha neno la Mungu, ajue neno la Mungu linasemaje kuhusu Israeli. Wapendwa, Israeli ilikuwa ni mboni na jicho la Mungu. Mungu mwenyewe alikuwa amejiunganisha na Israeli peke yake. Palikuwa na mataifa mengi yalikuwa na mataifa mengi yalikuwa ndani ya dunia, lakini Mungu alipendezwa na Israeli peke yake. Mpendwa mpenzi wa Mungu, twaweza kuwa tumezaliwa wengi ndani ya familia, lakini ndani ya familia Mungu anakutazama wewe kama mboni ya jicho lake. Anajua atakutumia wewe kwa ajili ya kuleta mabadiliko, lakini ni wewe ukae ndani ya mpango na mapenzi ya Mungu. Usipokaa ndani ya mpango na mapenzi ya Mungu, pana watu wanaweza taka kujitokeza kukuondoa kwa mpango na mapenzi ya Mungu. Lakini nakuombea ndani ya ibada ya leo, Mungu akudumishe. Na kuombea ndani ya ibada ya leo, Mungu akujalie hiyo neema. Endapo kutakuwa na mawimbi, endapo patakuwa na dhoruba nyingi, Mungu akusimamishe imara. Na muomba Mungu aimarishe imani yako, imani yako isife, na wokovu wako Mungu azidi kuimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pendwa mpenzi wa Mungu, Omri akawa na kutawala, lakini hajui Israeli iko na agano na Mungu. Akawa na kutawala nchi jinsi alivyopenda, akakataa kufuatilia mpango wa Mungu, akakataa kukaa ndani ya maombi, lakini giza likaja mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Omri hakujua yapaswa watu waingie kwa mfungo. Omri hakujua watu wanapaswa kuingia ndani ya maombi. Omri hakujua kwamba utawala huu yampasa mtu amtegemee Mungu ili utawala huu uishi. Pasipo kujua, Omri akaanza kuabudu Mabaali, lakini akawa ni chukizo machoni pa Mungu. Mungu akasema imetosha, nimetosha. Baada ya kipindi cha muda, Omri akafa. Sasa Omri alipokufa, Ahabu ndipo alipochukua hatamu za uongozi. Si ya kwamba alikuwa amechaguliwa na Mungu, lakini alipewa na baba yake. Ahabu anatawala, hajui misingi ya Mungu ndani ya Israeli iko vipi. Ahabu anatawala, hajui uhusiano wa Wanaisraeli na Mungu uko vipi. Badala watu waende kanisani, watu wakaacha kwenda kanisani. Badala watu wamwabudu Mungu, watu wakaanza kuabudu bahari. Maandiko yanasema Ahabu kwa kutokujua mpango na mapenzi ya Mungu, Ahabu kwa kutokujua ufalme huu ni Mungu anayepeana, hakujipeleka kwa Mungu kujua mpango na mapenzi ya Mungu. Bali maandiko yanasema Ahabu kile cha kwanza alichofanya, alienda katika mji wa Sidoni, akaona mwanamke akiwa ni mrembo kwa macho, anaitwa Jezebeli. Akamchukua Jezebeli akamleta ndani ya Israeli. Jezebeli alipokuja, alikuja na miungu ya Ashera. Ahabu naye akaanza kuabudu Baali ambayo baba yake alikuwa anaabudu. Ahabu akaona haijatosha. Ahabu akajenga hekalu kwa ajili ya Baali. Ahabu akaona haijatosha, akajenga madhabahu ya Baali. Wanaisraeli wakawa wakiomba, maombi yao yamfikii Mungu. Wanaisraeli wakifungulisha yale wanaofungulisha hayafunguki.
Wanaisraeli wakijaribu kuomba shida za tumbo ziondoke, haziondoki, maana misingi ndani ya Israeli imekwisha haribika. Kabla utawala mbaya uingie, naona kipindi cha nyuma Mfalme Daudi alisimama na Mungu na Mungu alibariki Israeli. Mfalme Daudi alimuita Mungu na Mungu akabariki Israeli. Israeli ilipanuka na hata uzao wa Daudi, Mfalme Sulemani kaona na kuzaliwa mfalme mwenye hekima, maana mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Mpendwa mpenzi wa Mungu, Mungu akiwa upande wako, hakuna anayeweza kuwa kinyume na wewe. Mungu atakapokuwa na kukuongoza, siri zote zilizofichika Mungu atakujulisha. Yatupasa tukae kwa Mungu ili Mungu atusaidie. Ahabu alifanya uamuzi ama alichagua kuenenda kinyume na Mungu. Israeli ikawa ni shida na matatizo, lakini ndani ya Israeli palikuwa na watu wanamwabudu Mungu. Tukisonga mbele maandiko yanasema palikuwa na manabii ndani ya Israeli. Ndani ya Israeli palikuwa na mtu anaitwa Obadia, ambaye yeye alikuwa ni mwabuduji wa Mungu kweli kweli. Lakini shida imeingia, mambo yameharibika, mambo hayasongi, maana hakuna chochote kinaendelea, maana misingi ya Israeli imekwisha haribiwa. Pendwa mpenzi wa Mungu, ni muda misingi yote ya familia zetu tuzikoseshe nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Ni muda misingi yote ya nguvu za giza, misingi yote ya laana ambayo imesimama kinyume na familia zetu, ni muda mpendo usimame imara kwa mpango na mapenzi ya Mungu, misingi hiyo ikoseshwe nguvu na Mungu. Mungu anatupenda na Mungu anatujali, ndio maana alituleta pamoja ndani ya mpango wa kuongozwa na Roho wa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ahabu alipoondokea mpango wa Mungu, naona manabii wote wanajaribu kuomba, lakini nguvu ndani yao zimeisha. Maombi yake hamfikii Mungu. Anga imezuiwa, anga imefungwa, hakuna yeyote anapokea upenyo wa mbinguni. Lakini katika kipindi hiki namuona Mungu anachunguza rohoni. Mungu anajiuliza ndani ya moyo wake, ni nani nitakayemtuma aende asimame na Israeli tena? Ni nani nitakayemtuma aregeshe utukufu uliopotea ndani ya Israeli? Ni nani atakayesimama kupigana na vita hivi ambavyo mfalme Ahabu anapigana navyo? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Obadia yeye alikusanya manabii wa Mungu, akawagawanya, walikuwa 100, akawagawanya 50 kwa 50, akaenda akawaficha kwa pango, yeye akawa tu anawalisha. Yeye anawalisha na yeye mwenyewe ni mcha Mungu. Badala waweke wazi, naambia Ahabu ya kwamba ni muda tumuite Mungu kwa ajili ya Israeli, ni muda tusimame na Mungu ili janga liondoke ndani ya Israeli. Lakini Obadia yeye alichoose kutembea na Ahabu, alichoose kuwa rafiki ya Ahabu. Badala mtegemee Mungu, Mungu alete mabadiliko ndani ya Israeli. Obadia akafanya urafiki na Ahabu. Mungu alipotaka kukomboa Israeli, alipomwangalia Obadia, akaona Obadia yeye amekwisha shikania na Baali. Obadia amekwisha shikania na Ahabu. Mungu akitaka kuwatumia manabii, anaona manabii wote wako ndani ya pango, wameingiwa na hofu, maana Jezebeli anataka kuwaangamiza. Wapendwa wapenzi wa Mungu, haijalishi ni hali gani ambayo iko kwa sasa, haijalishi ni mapito gani ambayo yanatokea, lakini naamrisha kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za Mungu zikuguse wewe, usimame ulete mabadiliko. Mungu akawa anakuchunguza, anauliza nitamtuma nani? Ni nani atakayesimama kwa ajili ya wana Israeli? Lakini maandiko yanasema pakawa na mtu ndani ya moyo wake, moyo wake ameukabidhi kwa Mungu, nafsi yake yote ameiweka kwa Mungu. Mtu huyu alikuwa hajulikani, mtu huyu alikuwa haonekani, mtu huyu alikuwa hana sifa, lakini moyo wake ulikuwa na nguvu za maombi. Mtu huyu alikuwa hapendwi na watu, mtu huyu alikuwa hajulikani, lakini neema ya Jehova ilikuwa ndani ya moyo wake. Mungu alipochunguza, jicho la Mungu likaelekea Tishbi. Maandiko yanasema ndani ya Tishbi palikuwa na mtu mmoja anaitwa Eliya. Eliya ni mcha wa Mungu, yeye anaabudu Mungu katika roho na kweli. Moyo wake una ujasiri kwa ajili ya kazi ya Mungu, moyo wake una ujasiri kwa ajili ya watu wa Mungu wasaidike, lakini ako mafichoni na hakuna yeyote alikuwa anamjua. Lakini nguvu za Mungu zikaelekea Tishbi, ambapo hakuna yeyote alikuwa anajua kuhusu Tishbi. Pendwa mpenzi wa Mungu, yaweza kuwa uko Kwale, yaweza kuwa uko Ukunda, yaweza kuwa uko Canaan, yaweza kuwa uko Mwakijembe, yaweza kuwa uko Mpeketoni, lakini nasema Neema ya Mungu inakumulika, neema ya Mungu inakulocate. Yaweza kuwa Tishbi mahali ulipo haijulikani ndani ya nchi hii, yaweza kuwa Tishbi haijulikani Ulaya, yaweza kuwa Tishbi haijawahi kusikika kwa vyombo vya habari, lakini nasema pana neema inakuja kwa ajili yako, kwa ajili yako Elijah kutoka Tishbi. Mungu akachunguza Israeli, akaona ndio Israeli watu wanaomba, lakini ndani ya Israeli wanaoomba wako na uoga. Manabii waliokuwa wanafaa wasimame waombe laana na bahari zote ziishe, hofu imewaingia, wako katika pango. Lakini Mungu akawa anatafuta mtu aliye mjasiri. Naomba Mungu akupe ujasiri rohoni. Naomba Mungu akupe ujasiri in the spirit. Naomba Mungu akupe ujasiri wa ukina. Maana maandiko yanasema, basi Eliya Mtishbi wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Muda wote naona Obadia hataki kuambia Ahabu ukweli, maana hofu inaingia endapo atasema ukweli Jezebeli atamwangamiza. Akafanya urafiki na Ahabu, lakini maandiko yanasema muda ule Eliya alitoka Tishbi. Eliya alikuja moja kwa moja akafika kwa Ahabu, akamwambia Ahabu, oh my God, akamwambia Ahabu, hapa Israeli hapatanyesha mvua ila kwa neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa imefika kwa ajili ya mabadiliko rohoni. Ilikuwa imekuja kwa ajili ya kuondoa watu ndani ya ibada zisizo za Mungu. Ilikuwa imefika muda wa kuondoa watu kwa imani zisizo za Mungu, waregeshe kwa imani ya Jehova. Eliya akaenda kwa Ahabu, ambapo hakuna yeyote alikuwa na ujasiri wa kukaribia Ahabu. Hakuna yeyote alikuwa na nguvu za kukaribia Ahabu. Lakini Elijah, maana nguvu zilizokuwa ndani yake zilikuwa zimezidi nguvu za mabaali wote ndani ya Israeli. Nguvu zilizokuwa ndani ya Elijah zilikuwa zimezidi kiwango cha mabaali wote waliokuwa na kutawala ndani ya Israeli. Nasema leo Mungu akujaze nguvu zilizozidi dunia hii. Mungu akujaze nguvu zilizozidi mipaka yote ya nchi hii. Naona Elijah amemwambia Ahabu, na Ahabu hakusema afungwe. Ahabu hakusema sasa awekwe gerezani, maana nguvu zilizokuwa ndani ya Elijah zilikuwa zimezidi nguvu zilizokuwa ndani ya Ahabu. Nasema nguvu za Mungu zikujae wewe ili zizidi nguvu zote za giza ambazo zinatawala familia. Nasema Mungu akujaze nguvu leo ili wewe ushinde madhabahu yote ya kifamilia. Nasema Mungu akujaze nguvu ili ushinde madhabahu yote ya taifa hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona Ahabu ameingia wasiwasi. Maandiko yanasema, mpendo, utaenda haraka, mlango wa 18. Mlango wa 18 mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Elijah katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Basi Elijah akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Ahabu akamwita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyo Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana. Kwa kuwa ikawa Jezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100, akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Ahabu akamwambia Obadia, pita katika nchi kwenye chemichemi zote za maji na vijito vyote, labda tutapata maji tuwahifadhi hai farasi na nyumbu, tusipate hasara ya hao wanyama wote. Basi wakaingia wote basi wakaingia wakaigawanya nchi ili wapite katika nchi yote. Ahabu akaenda zake njia moja peke yake, na Obadia akaenda zake njia nyingine peke yake. Na Obadia alipokuwa njiani, kumbe Elijah akakutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi, akanena, je, ni wewe bwana wangu Eliya? Akajibu, ni mimi. Enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Akamwambia, nimekosa nini hata unitume mimi mtumishi wako mkononi mwa Ahabu aniue? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hofu ilikuwa imeingia ndani ya Obadia na ukweli. Wengi wetu tunaogopa kusimama na ukweli, maana tunaogopa Ahabu anaweza kutuua. Ninakwambia mpendwa, mpenzi wa Mungu, endapo utasimama na ukweli wa Mungu, Ahabu hakuna chochote anaweza kukufanya. Maandiko yanasema baadaye Obadia akaenda akamwambia Ahabu ya kwamba Elijah yuko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema mstari wa 17, tutaenda tu haraka. Mstari wa 17 inasema, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Jezebeli. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Eliya alipokutana na Ahabu, Ahabu alipomuona hakuona kama huyu ni mkombozi wa taifa. Ahabu hakuona kama huyu anakuja kuleta mabadiliko mazuri, bali Ahabu aliona kama huyu ndiye chukizo. Wapendwa wapenzi wa Mungu, muda mwingi wale ambao wanafaa kusimama nasi, wale ambao wanatukumbuka ndani ya maombi, wale ambao siku zote wanataka tuinuliwe na Mungu, tunapoangalia tunaona kama ni machukizo tu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka hata wanafunzi wa Yesu walipokuwa na kuambiwa na Yesu tuvuke, walipovuka baadaye ikawa imefika masaa ya saa 8, Yesu akawa anakuja kwao akiwa juu ya maji. Yesu anakuja kwao maana dhoruba ilikuwa imezidi, bahari imechafuka, wako karibu kufa. Lakini Yesu alipokuwa anakuja juu ya maji, badala wamuone kama mkombozi, walisema huyu ni pepo. Lakini muda mwingi wapendwa, wale tunaona kama mapepo, hao ndio Mungu ametuchagulia. Wale tunaona wana mwelekeo, kumbe hao ndio Mungu ametuchagulia. Naona Yesu anawaendea wanafunzi akisema ni muda waokoke, ni muda waingie ndani ya vivuko vipya. Lakini wanafunzi ndani ya hali ngumu ya kimaisha wakimwona Yesu anasema ni pepo. Hapa Elijah amekuja kwa ajili ya kuleta sanity ndani ya Israeli. Elijah amekuja kwa ajili ya kuleta anga mpya ndani ya Israeli. Lakini Ahabu akimwangalia anaona huyu ndiye chukizo la Israeli. Anaona huyu ndiye analeta shida ndani ya nchi. Muda mwingine wengine wanaonekana kama ndio wanaleta shida ndani ya kanisa. Lakini wapendwa wapenzi wa Mungu, endapo tutajua rohoni kunaendaje, tutajua ukweli wa Mungu. Ahabu angejua ukweli ambao umefichika rohoni kuhusiana na Elijah, hangesema jinsi hiyo, ila angemkaribisha ili mabadiliko yaje mara moja. Naona Ahabu kwa kuto kujua mpango na mapenzi ya Mungu, pana mtu ndani ya taifa anaitwa Hieli. Hieli alikuwa ndani ya Israeli. Yeye alikuwa ni Mbetheli, alikuwa anamwabudu Mungu, anampenda Mungu. Lakini kwa sababu mtawala aliyekuwa anatawala Ahabu hakujua sheria na masharti ya Mungu, naona huyu mtu alienda kujenga malango, alienda kujenga msingi wa Yeriko, na baadaye akaweka malango ndani ya Yeriko, na ilikuwa ni kinyume na mpango wa Mungu. Yeye pasipo kujua, mtoto wake wa kwanza akafa, mtoto wake wa mwisho tena akafa, na hawangekufa kama Ahabu angejua sheria na masharti za Mungu. Angemwambia usiweke misingi ndani ya Yeriko, angemwambia usiweke malango, maana ukiweka patakuwa na giza. Lakini maana mtawala hajui mpango na mapenzi ya Mungu, hajui maagano ya Mungu aliyepo, ilibidi Hieli apoteze watoto wake. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ninamwomba Mungu atusaidie na ninamwomba Mungu akusaidie muda wote ujue mpango na mapenzi ya Mungu. Muda mwingi utakuta kwa makanisa watu wanapigana, utakuta wahubiri wanapigana bure, maana pasipo kujua yaweza kuwa ndani ya mji ambao kuna wahubiri wengi, ndani ya mji ambapo pana manabii wengi. Huenda Mungu anainua Eliya mmoja kwa ajili ya manabii wote wasaidike, lakini kwa kuto kujua mpango na mapenzi ya Mungu utakuta watu wanapigana Wanapiga mtumishi fulani, wanapiga kanisa fulani, pasipo kujua kanisa hilo linaweza kuwa limeletwa kwa ajili ya mji huo kukombolewa. Pendwa mpenzi wa Mungu, ninaona kuna mtu anatoka Tishbi. Ninaona pana mtu anainuliwa na Mungu kutoka Tishbi kwa ajili ya kuleta mabadiliko mapya mazuri ndani ya roho. Ninaona pana mtu anainuliwa Tishbi kwa ajili ya kuleta mabadiliko mazuri ndani ya familia ya mtu. Naona pana mtu anainuliwa Tishbi. Mtu huyu alikuwa hajulikani. Naona hata Kitale ilikuwa haijui kama pana Elijah. Lakini Elijah muda wote magoti yake yalikuwa mbele za Mungu. Moyo wake ulikuwa mbele za Mungu. Naona Elijah alikuwa anajiuliza ni lini Baba utanitumia ndani ya kiwango cha juu. Lakini mpendwa mpenzi wa Mungu, nakwambia Elijah, mahali ulipo, hapo hapo Tishbi mahali ulipo. Nasema Tishbi leo itaandikwa kwa Biblia. Haijawahi andikwa tena Tishbi kwa Biblia, lakini leo kwa ajili yako Elijah, nasema Tishbi inaenda kujulikana nchi nzima. Tishbi inaenda kujulikana mataifa yote kwa ajili yako. Ujasiri ndani yako. Si lazima majirani waone ujasiri. Watu wanaweza kuchukia, watu wanaweza kukataa, lakini nasema nguvu za Mungu zimekwisha kumulika. Na nasema Elijah, ni wewe unaenda kukomboa mji wa Ukunda. Elijah, ni wewe unaenda kuleta sanity ndani ya Kwale County. Elijah, ni wewe tu pale ulipo Tishbi unaenda kutumwa na Mungu kwa ajili ya UK. Pana mabadiliko mapya mazuri Mungu anaenda kupeana ndani ya janga hili ambalo lipo. Wengi wanashindwa kutaendaje, lakini najua rohoni baada ya janga hili hakutakuwa kama kawaida, hatakutakuwa kama miaka iliyopita, hatukutakuwa kama miezi iliyopita, lakini najua pana turn around in the spirit. Ninajua Mungu anaenda kutenda mambo makubwa ya ajabu ambayo hajawahi onekana. Naomba Mungu akujalie neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Elijah akamwambia Ahabu ya kwamba shida hii yote imeingia. Ahabu, kama ujui, matatizo yote ambayo yamekumba Israeli ni kwa ajili yako na baba yako. Ni jambo ambayo huenda Ahabu alikuwa hajui kama ni yeye na familia yake inaleta madhara ndani ya Israeli. Pana wengi sana hawajui kama pana watu ndani ya familia wao ndio wanaleta madhara ndani ya familia. Lakini naomba Mungu akuguse Elijah, ulete mabadiliko mapya mazuri ndani ya familia yako, ulete mabadiliko mazuri ndani ya jamii yako kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema Elijah akamwambia, ninakutuma sasa Ahabu, enda ukusanye Wanaisraeli wote, enda ukusanye manabii wa Baali wote 450, enda ukusanye hao manabii wa Ashera wanaokula mezani pa Jezebeli, hao 400, walete tukutane Karmeli, maana pana ujumbe mpya na ninataka niwapatie. Pendwa mpenzi wa Mungu, ni muda tunapojiachilia rohoni kwa ajili ya shift watu ambao wanaabudu Illuminati warudi kwa mpango wa Mungu. Ni watu ambao Mungu amekusudia kujivunia na wao, lakini kwa sababu huenda pana mfalme aliwaongoza, akawaongoza kwa njia isiyo ya Mungu, wanajipata wanategemea Illuminati, wanajipata wanategemea waganga. Ni muda tujiachilie rohoni, mimi na wewe mpendwa mpenzi wa Mungu, kwa ajili ya kuleta shift in the spirit. Ni muda watu wa Mungu wajue pana Mungu wa kweli. Wengi imani yao imekufa, wanategemea waganga, maana wanaona kama Mungu hatendi, pasipo kujua Mungu yupo, labda ni yule mfalme anayetawala ambaye anatawala kwa njia isiyofaa. Naomba Mungu apeane neema, Mungu apeane nguvu, mabadiliko yapatikane. Naona Ahabu ameenda amekusanya watu wote, amewaleta Karmeli. Naona Karmeli watu wako hapo, wanamuona mtu anasema ametoka Tishbi, hawataki kumpatia heshima. Manabii wote waliokuwa kwa pango wote wametoka, wako pale wote wako Karmeli. Lakini naona Jezebel anasema mimi si Muisraeli, mimi kwetu ni Sidoni. Anakataa kwenda kwa mkutano, anabaki kwa nyumba. Naona Wanaisraeli wako pale wakitaka kujua leo ni jambo gani jipya tutajua, na njaa imetuzidi. Wamekaa pale, maandiko inasema Elijah akawauliza, Wanaisraeli, mtasitasita katika njia mbili hadi lini? Ikiwa Baali ndiye Mungu, tumwabudu yeye. Lakini ikiwa Mungu ni Mungu, basi tutamwabudu yeye. Maandiko yanasema watu wakanyamaza, maana watu walikuwa wamechoka na habari za Mungu. Watu walikuwa wamechoka na habari za Mungu, maana hata manabii wenyewe wamejificha, badala walete msaada. Obadia yeye ni mwombaji, lakini badala yeye asimame na watu, yeye amesimama na Ahabu. Watu imani yao ikawa imekufa, watu hawataki kumtegemea Mungu tena. Lakini Elijah alipofika akasema sasa ni muda tutengeneze madhabahu yaliyokuwa yameharibika. Wapendwa, tunatengeneza madhabahu yaliyokuwa yameharibika ili Mungu atukumbuke tena. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Elijah akasema Ya kwamba ni muda mumuite Mungu wenyu kwa hii sadaka ili tujue kama Mungu wenyu yupo. Wakatengeneza madhabahu, wakamuita Mungu wao, wakajikatakata, lakini hakuna suluhisho lilikuja. Lakini Elijah akatengeneza madhabahu ya Bwana yaliyokuwa yameharibika. Yaweza kuwa madhabahu yao yaliharibika miaka 20 iliyopita, lakini leo leo pana madhabahu mapya Jehova anatengeneza kwa ajili yako. Naona Elijah akatengeneza madhabahu na akasema na ijulikane pana Mungu. Wapendwa wapenzi wa Mungu, ilikuwa ni miaka 3 ya njaa, miaka 3 hakuna mvua, miaka 3 hakuna breakthrough, lakini ikawa ni siku rohoni kwa ajili ya breakthrough kupatikana. Wengi walikuwa wanamuomba Mungu haitiki, lakini hiyo siku ilikuwa ni siku kubwa. Julikane pana Mungu. Akasema, Baba, ninakuomba ujibu kwa moto. Moto ulishuka ukaramba kila kitu, ukaramba mpaka maji, utukufu mpya ukaonekana. Maandiko yanasema Wanaisraeli walipiga magoti wakamwabudu Mungu, mioyo ya Wanaisraeli ikamrejelea Mungu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ni muda mimi na wewe tujiachilie kwa Mungu mioyo ya watu wanaotuhusu, mioyo ya majirani ambao wametuzunguka, mioyo ya wananchi, mioyo ya wakuu wa serikali imrudie Mungu. Huenda pana wale wanatawala ndani ya nchi hii, huenda watawali kwa nguvu za Mungu, wengine wanatawala kwa nguvu za mapepo. Lakini ni muda mimi na wewe tujiachilie Mungu, ili awaye yoyote anayetumia nguvu za giza, awaye yoyote ambaye anatumia majini na ni MP, awaye yoyote anayetumia nguvu za giza na ni governor, moyo wake ubadilishwe na Mungu, uletwe kwa Mungu, ili taifa liwe salama. Wapendwa, tutakapoongozwa na watu wanaongozwa na Mungu, nchi itakuwa na amani. Tutakapoongozwa na watu wanamthamini Mungu, hakika mapato ya nchi yatapanuka. Naona Elijah akasema ni muda hawa ambao wamekuwa na kudanganya watu ndani ya taifa, hawa wamekuwa na kuvuruga nchi hii, wale wamekuwa na kutawanya familia za watu, ni muda tuwakamate, ni muda tuwaangamize. Naona manabii wote hawataki kushikania na Elijah. Naona Elijah anawachinja manabii wote wa Baali, manabii 850, 450 wa Baali na 400 wa Ashera. Maandiko yanasema Ahabu aliangalia mambo haya, kumbe ni mambo alikuwa ajui vyema, ni siri alikuwa hajajua nini kinakula taifa. Maandiko yanasema baadaye Ahabu alienda nyumbani, akaenda akamwambia mke wake Jezebeli ya kwamba leo nimeona mambo yasiyo kawaida. Pana utukufu ambao hao watu wanaoabudu mapepo hawajawahi kuuona. Pana nguvu ambazo watu wanaotegemea waganga hawajawahi kuziona. Lakini ni wewe na mimi, mpendwa mpenzi wa Mungu, ndani hizo nguvu ambazo Mungu anatupatia, itabidi wao wajue pana Mungu wa kweli. Naona Ahabu anamwambia Jezebeli ya kwamba leo nimeona mambo ya ajabu. Jezebeli akasema kama Elijah amewaua hao manabii, hata mimi kesho nitamwangamiza. Maandiko yanasema hofu ilimuingia Elijah. Elijah kama binadamu akakimbia. Lakini wapendwa mpenzi wa Mungu, muda ule Eliya anafanya kazi kubwa ya Mungu, moto unashuka. Pana vijana wengi walikuwa pale, pana manabii wengi walikuwa pale, lakini hakuna aliyetaka kuunganika na yeye. Lakini pana kijana mmoja hapo mbele tunaambiwa anaitwa Elisha. Elisha akawa anatazama kazi kubwa ambayo Elijah alikuwa anaifanya. Elisha akatazama kazi kubwa ambayo Nikoa alikuwa anaifanya, akasema natamani kufanana na huyu mtu, natamani kufanana naye, natamani kuona kama yeye, natamani kusikia sauti ya Mungu kama yeye. Lakini akawa ananena kwa moyo, haijulikani. Baadaye Elijah amechoka, Elijah analemewa, akamwambia Baba, ninakuomba uniondoe, maana hali hii hupata mwanadamu awaye yote. Iwe ni rais wa nchi, kuna situation kama hii humpata. Iwe ni nabii mkubwa, situation kama hii inampata. Iwe hata ni mume wa mtu ndani ya nyumba ama mke wa mtu, situation kama hii humpata. Wapendwa wapenzi wa Mungu, utakapojipata kwa hali kama hii ambayo Elijah alijipata, hakuna aliyekuwa karibu na yeye, watu wamemtenga, hofu imeingia. Anamwambia Baba, ninakuomba uniue. Baba, ninakuomba uniondoe mwilini. Lakini mpendwa mpenzi wa Mungu, wakati wowote kipindi kama hicho, usife moyo. Bado pana mpango mpya juu ya maisha yako, lakini wengi hawajui. Elijah akawa anakulia kuona kwamba Jezebeli atamuua, asijue bado Elijah kuna kazi kubwa ya Mungu iko mbele zake. Nitakwambia mpendwa mpenzi wa Mungu, ndani ya mapito unayoyapitia haufi leo, Bado pana kazi kubwa ya Mungu iko mbele zako. Yaweza kuwa unapitia mateso, hauoni kama kesho kutakuwa na mwangaza, lakini nakwambia mpendwa, haufi leo. Pana mwangaza wako unakuja kesho. Yaweza kuwa madeni yanakutatiza, lakini mpendwa, nakwambia madeni haya hata kuangamiza. Pana kesho yako, utajiri unakuja. Shikilia imani yako, shikilia Mungu wako, na hakika ushindi utapokea. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Elijah ya kwamba enda ukamwanoint Elisha, enda ukamwanoint Jehu, enda ukamwanoint Hazaeli. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe bado palikuwa na kazi kubwa ya Elijah mbele. Mpendwa mpenzi wa Mungu, pale ulipokuwa watu hawakujui, lakini Mungu anakuleta kwa picha mpya, na ndani ya picha hiyo mpya pana utukufu mpya unaenda kuuleta. Elijah hakuwa anajulikana, Tishbi ilikuwa haijulikani, lakini pana mtazamo mkubwa Mungu alikuwa anaumulika ndani ya Elijah, ndani ya mateso, ndani ya mahangaiko, lakini pana kazi kubwa ya Mungu iliyokuwa mbele ambayo Elijah hakujua. Naona Elijah anamlilia Mungu, lakini Mungu akampatia kazi. Lakini Mungu akamwambia enda ukaanoint Elisha kwa ajili ya kushikania na wewe. Kwa nini Mungu aseme Elisha? Maana muda ule Elijah alikuwa akiita moto. Naona Elisha alikuwa ameangalia, anasema natamani kufanana na huyu, natamani kumpokea huyu mtu rohoni. Mungu alipochunguza manabii wengine wamekataa kushikania na huyu. Mungu akichunguza kina Obadia wote wamekataa kupelekana na Elijah. Lakini Elisha pale chini anasema natamani kufanana na huyu. Mungu akamwambia Elijah, yule utakayeshikania na yeye ni huyu, yule utakayepelekana na yeye ni huyu. Pendwa mpenzi wa Mungu, Mungu anapokuchagua, anapokuunganisha na Eliya, kubali. Mungu anapokushikanisha na Elijah, nyenyekea ili Mungu akusaidie. Naona maisha ya Elijah yalikuwa yanaonekana mwisho. Manabii waliokuwepo, wana manabii wanawaambia Elisha, wachana na Eliya maana anatwaliwa, achana na Eliya maana kazi yake imeisha. Lakini naona Elisha anasema mimi nitasonga mbele, japokuwa hali ni ngumu, japokuwa mateso ni magumu, japokuwa watu wameninyamazia, watu hawataki nifanye kazi ya Mungu. Walienda pamoja Gilgali, wakaenda pamoja Betheli, wakasonga pamoja Yeriko, hadi wakafika muda wa kuvuka Yordani. Walipovuka Yordani, oh my God, walipovuka Yordani, naona Elijah anamuuliza Elisha, nikupe nini? Elisha lile alilosema lilimshangaza Elijah. Akamwambia nataka sehemu yako maradufu. Akamwambia nataka double portion of your power, of your gift. Elijah akasema ni jambo ngumu, maana hata yeye hakujua kama ndani yake pana double portion. Kama angelijua Elijah na mapema pia yeye angeomba double portion ifunguke ndani yake, lakini hakujua. Lakini akajua kumbe huyu kijana kuna ufunuo. Akajua kumbe huyu kijana kweli tumeunganishwa na yeye na sababu. Akasema kama utaniona, kama utaniona utalipokea. Pande ile nyingine palikuwa na wanafunzi, palikuwa na wana manabii wanaangalia, wakatazama. Ndipo nikaelewa kama Elisha angemuona Eliya kwa macho ya kawaida, hata wale manabii kule wangemuona. Lakini alikuwa anawaambia kama utaniona in the spirit nikichukuliwa, kama utaniona rohoni nikienda Elisha, ujue kile kilicho ndani yangu kinaingia kwako mara mbili, kama utaniona in the spirit. Wapendwa, ni muda tujiachilie Mungu atufungue macho ya ndani. Ni muda Mungu atusaidie tuone reality ya rohoni vile kulivyo. Maana Elisha kama angetumia macho ya kawaida angemuona Elijah akienda, lakini alimwambia kama utaniona. Ilibidi Elisha atulie, ajiunganishe rohoni. Maandiko yanasema in the spirit, magari ya moto yalikuja, farasi za moto zimekuja, zinakuja kwa ajili ya kuchukua Elijah to another level. Zinakuja kuchukua Elijah kwa kiwango ambacho taifa nzima halikutarajia, kwa kiwango ambacho wafalme ndani ya nchi hawakutarajia, kiwango ambacho manabii wamefunuliwa lakini hawakufunuliwa siri ya utukufu wa Elijah. Maandiko yanasema walimwambia Elisha, usitembee naye maana Mungu anamuondoa. Walijua Elijah anakufa, kumbe Mungu alikuwa anampeleka to New Testament. Elijah akufa, lakini rohoni alikuwa safarini akielekea New Testament, maana alikuwa anatarajiwa kukutana na Yesu, alikuwa anatarajiwa kufanya meeting pamoja na Musa. Nakwambia mpendwa, mpenzi wa Mungu, in the spirit pana uhai ambao Mungu anatupatia, rohoni pana uhai ambao Mungu anatupatia. Tunaweza onekana in the physical tunafifia, tunaweza onekana in the physical hatuna nguvu, lakini in the spirit there is power, na kuna mahali Mungu anatupeleka.
Naomba Mungu akusaidie ndani ya hiyo neema. Mungu aimarishe imani yako, imani yako isife. Naona Elisha anashangaa kunaendaje, baba yake wa kiroho anaenda analia, anasema, "Baba yangu, baba yangu." Lakini baadaye anachukua ile koti ya Elijah, anapiga chini, anarudi kwa wale wanafunzi. Nasema mpendwa, mpenzi wa Mungu, ndani ya kupokeana pana mabadiliko mapya yataonekana. Ndani ya kupelekana pamoja rohoni pana utukufu mpya utaonekana. Haijalishi kama ni kanisa limepigwa mara ngapi. Wengi wakiangalia wanasema kanisa linafifia, lakini mpendwa, mpenzi wa Mungu, in the spirit si vile wanadamu wanaona. Tunyenyekee, Mungu atusaidie. Safari ya rohoni, Mungu atutangulie, atupe ushindi ambao ni wake peke yake. Na wale wafalme wote ambao wamekuwa na kutawala na nguvu za giza, nguvu hizo zote nazikosesha nguvu kwa jina la Yesu Kristo, ili Mungu mwenyewe atawale nchi yake tena, Mungu atawale familia zetu tena, Mungu atawale vikao vyetu tena, maana yeye ni mwaminifu. Mungu alipopenda Israeli aliyesababisha, alimtoa Elia. Jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu tena akamtoa mwanawe wa pekee. Ndio maana alimkutanisha Eliya na mwanawe wa pekee Yesu kwa ajili ya mpango mpya rohoni, ili David apatikane, ili Wesonga apatikane, ili Aloa apatikane, ili Milkia apatikane, ili Niko apatikane, maana alisema hakuna kiwango ambacho kinaweza zuiliwa na mwanadamu. Nasema mfalme yoyote ambaye amekuwa na kuzuia kazi ya Mungu, ni muda yeye awekwe chini, wale wamechaguliwa na Mungu wasimame watawale. Ni Mungu anayeweza kuchagua. Jinsi alivyolocate Elisha ama Elijah huko Tishbi, ndivyo anavyotulocate leo. Anakulocate hata kama uko UK, anakulocate hata kama uko US, nakwambia anakulocate popote pale ulipo. Tukirudi hapo nyuma, maandiko yanasema Mfalme Ahabu alizunguka nchi nzima, dunia nzima akimtafuta Elijah. Ndipo nikajua kumbe huenda Ahabu alikuja mpaka Kenya akitafuta Elijah, lakini muda huo Mungu ametufunika tuweze onekana na maadui. Lakini kipindi cha sisi kuinuka, kipindi cha sisi kung'ara in the spirit, wapendwa, kipindi kinakuja. Si jinsi ibada zilikuwa zinaenda mwaka jana. Baada ya hichi kivumbi, wapendwa, tutainama tuokote kilicho chetu. Baada ya ugonjwa huu, baada ya maradhi haya, ibada zitakuwa kama kawaida. Haya mafunuo hayatakuwa kama kawaida. Nasema watumishi wa Mungu hawatakuwa kama kawaida. Hata wewe dada, ndugu, hautakuwa kama kawaida, maana pata utukufu ambao Mungu anaachilia. Na Mungu atubariki, na Mungu atubariki. Amen. Asante.
Ule wa Mungu ni kwa ajili ya neno la Mungu, jinsi vile tumepata kunenewa na mtumishi wa Mungu, Mtumishi David. Ni habari kuhusiana na nabii aitwaye Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona wakati ambapo nabii Eliya anapochaguliwa kufanya kazi ya Mungu, pana mfalme Ahabu ambaye alikuwa anatawala. Na Biblia inasema kwamba utawala wa mfalme Ahabu ulikuwa ni utawala mbaya. Ulikuwa ni utawala ambao watu walikuwa wameelekezwa kutomwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba neno la Bwana likamjia mtumishi wa Mungu Eliya, akamtuma kwa ajili ya mfalme Ahabu. Biblia inasema kwamba mtumishi wa Mungu Eliya alipotumwa na Mungu kwa mfalme Ahabu hakuogopa. Ni kwa sababu pana kazi ya Mungu ndani mwake ilikuwa imefunguka kiwango kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada yangu, ndugu yangu, mahali ambapo ulipo, pana kazi kubwa ya Mungu inafunguka ndani mwako. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba wakati ambapo Eliya alipotumwa kwa Ahabu, neno la Bwana linasema kwamba Eliya alipoenda akamwambia mfalme Ahabu ya kwamba hakutakuwa na mvua kwa miaka hii 3.5. Bwana asifiwe sana. Na ni kwa nini Mungu amtume Eliya kwa Ahabu kwamba hakutakuwa na mvua kwa miaka 3.5? Ni kwa sababu mvua ambayo Mungu alikuwa anaiachilia katika nchi yote ya Israeli, katika ulimwengu mzima, mfalme Ahabu alikuwa anatumia mvua hiyo vibaya. Haleluya. Dada yangu, ndugu yangu, pana mvua ambayo Mungu anaiachilia ndani ya maisha yako, lakini pana mfalme Ahabu ambaye alikuwa anaitumia hiyo mvua vibaya. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana neno la Bwana likamkujia mtumishi wa Mungu Eliya kwamba mwambie sasa Ahabu, nimekuwa nikiachilia mvua kwa nchi, lakini umekuwa ukitumia hii mvua vibaya. Haleluya. Dada yangu, ndugu yangu, ewe mpendwa, mpenzi wa Mungu.
Mungu mahali ambapo ulipo leo hii, Bwana ameachilia neno lake kwa Ahabu ambaye alikuwa anatumia mvua ambayo Mungu alikuwa anaachilia kwa maisha yako vibaya. Haleluya! Wengine walikuwa Mungu anaachilia mvua ya baraka kwa maisha yao, lakini mfalme Ahabu alikuwa anaitumia vibaya. Wengine Mungu alikuwa ameachilia mvua ya ushindi, mvua ya amani, mvua ya mafanikio katika maisha yao, lakini mfalme Ahabu amekuwa akiitumia vibaya. Haleluya! Leo hii katika ibada ya leo, wapendwa, neno la Bwana linakuja kupitia mtumishi wa Bwana ya kwamba ni mwisho wa hiyo mvua. Haleluya! Tunaona hapa Ahabu akaambiwa hiyo mvua haitanyesha kwa miaka 3.5. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Na Biblia inasema kwamba mambo haya yote yalipoendelea, kuliendelea kuwa na ugumu, mambo yalizidi kuwa mabaya kwa sababu kiangazi kiliingia, lakini kiangazi hiki hakikuingia kwa ajili ya wana wa Israeli. Kiangazi hiki kiliingia kwa ajili ya mfalme Ahabu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu Mungu alipokuwa anatazama katika taifa la Israeli, alikuwa anaona watu wote wamepotoshwa, watu wote wameelekezwa kwa mambo yasiyoleta utukufu kwa Mungu, watu wameelekezwa kwa uabuduji, kwa vitu visivyoleta utukufu kwa Mungu. Maana tunaona Ahabu pamoja na Jezebeli walijenga madhabahu ya Baali, wakainua sanamu za Ashera, watu wote wa Israeli wakawa ya kwamba wanaabudu zile sanamu. Hilo jambo likamghadhabisha Mungu, hilo jambo likasababisha Mungu amuinue Eliya. Haleluya! Tunaona hapa Eliya sasa kazi ya Mungu ndani mwake inainuka. Ndugu yangu, dada yangu, ndani ya kipindi kama hiki umekuwa ukimwomba Mungu kwamba akuinue, umekuwa ukiomba Mungu kwamba ainue maisha yako ya rohoni, umekuwa ukiomba Mungu kwamba ainue biashara zako, ainue ndoa yako, ainue watoto wako hata katika masomo yao. Umekuwa ukishangaa ni kwa nini mambo haya hayatendeki. Ninakuambia leo, lile ambalo ulikuwa unaliombea muda mrefu linafunguliwa na Mungu ndani ya maisha yako. Kipawa ambacho umekuwa ukikitamani, kazi ya Mungu ambayo umekuwa ukiitamani inafunguliwa na Mungu ndani ya maisha yako. Tunaona kazi ya Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu Eliya inafunguka kipindi ambacho pana uabuduji mwingi sana wa vitu visivyomletea Mungu utukufu. Wakati ambapo kazi ya Mungu inainuliwa ndani ya maisha ya Eliya, kulikuwa na madhabahu ya Baali, misanamu ambazo ni za Ashera zimesimamishwa, lakini hilo jambo halikumzuia Mungu kumuinua Eliya. Dadangu, ndugu yangu, mpendwa, mpenzi wa Mungu, mahali ulipo, mahali unaponitazama ukiwa, mahali unaponisikiliza ukiwa, ninakuambia kwamba Mungu anakuinua hata ndani ya kipindi hiki. Haijalishi ni mfalme gani aliyeinua mambo ya kudidimiza mpango na mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako. Ningependa kuambia kwamba hata kama kuna mfalme ambayo aliinuliwa kwamba yeye amejiinua ili adidimize kazi ya Mungu ndani mwako, ninakuambia kwamba hawezi tena. Mfalme Ahabu, licha kwamba ameinua madhabahu, licha kwamba ameshirikiana na Jezebeli kuwagandamiza wana wa Israeli, Mungu akamuinua Eliya. Dada yangu, ndugu yangu, ningependa kuambia kwamba Mungu anakuinua ndani ya kipindi hiki. Mungu anakuinua, Mungu anainua familia yako. Kila madhabahu zote ni wewe Mungu anaenda kutumia kuangamiza hizo madhabahu. Kila miungu yote ambayo imeinuliwa ni wewe ambaye Mungu anaenda kutumia kuangamiza hizo sanamu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona wakati Eliya alipotamka hivyo, yo Ahabu alidhani kwamba ni mzaha. Dada yangu, ndugu yangu, pana kazi ya Mungu inainuliwa ndani mwako, pana baraka zako za kimaisha zinaachiliwa kwako, na kuambia biashara yako inainuliwa, na kuambia mji wako unapokea mabadiliko mapya mazuri. Wakati Eliya alipomwambia Ahabu maneno haya, Ahabu alimchukulia kuwa mtu wa kawaida. Aliona labda kwamba huyu Eliya ni mtu tu anakuja kuniletea mchezo hapa. Hakujua kwamba sasa kazi ya Mungu imeanza rasmi ndani ya maisha ya Eliya. Dadangu, ndugu yangu mpendwa, mpenzi wa Mungu, ninakuambia pana baraka ambayo Mungu anaifungua ndani ya maisha yako. Watu wataanza kuona ukiinuliwa, watadhani kwamba ni mchezo, na kumbe ni hivyo hivyo. Mungu ashaanza kufanya kazi pamoja na wewe. Wakati Ahabu aliposikiliza maneno ya Eliya, alidhani kwamba ni mchezo. Kweli hiyo siku ilipoisha, siku zikaendelea kuenda, kukawa hakuna mvua.
Kukawa hakuna umande, kukawa sasa nchi imeanza kukauka, kukawa hata maji yameanza kukosekana. Huyo huyo Ahabu, Biblia inasema kwamba akarudi akaanza kumtafuta Eliya ili kwamba apate kumwadhibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona kwamba ulinzi wa Mungu ulikuwa juu ya Eliya. Haleluya! Ninasema kwamba ulinzi wa Mungu uwe juu ya maisha yako, ulinzi wa Mungu uwe juu ya kazi ya Mungu ndani mwako, ulinzi wa Mungu uwe juu ya lile ambalo Mungu aliweka katika maisha yako. Haleluya, asante. Na Biblia inasema kwamba wakati ambapo Eliya alipokuwa anatumika na Mungu jinsi hiyo, matendo makubwa ya Mungu yakawa yanadhihirika wazi. Ahabu akaangalia, akaona kwamba kweli huyu ni mtu ambaye yuko tofauti, na akawa anataka amwangamize. Dada yangu, ndugu yangu, lile ambalo Mungu alikusudia kwa maisha yako, huenda pana mtu anajaribu kuvizia vizia, aone kwamba lile ambalo Mungu aliachilia maishani mwako kwamba aliue, ninakwambia kwamba haliwezi likauawa, kwa sababu Mungu alikusudia kwamba kupitia Ahabu nchi yote ikapate kukombolewa. Dada yangu, ndugu yangu, ni kupitia kanisa hili la Ahadi ya Bwana dunia nzima inaenda kukombolewa. Ni kupitia katika watumishi wa Mungu ambao Mungu ameinua mahali hapa, tukiwa chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Niko, dunia nzima inaenda kupokea mabadiliko mapya mazuri yatokanayo na Mungu. Neno la Bwana lasema kwamba wakati ambapo Eliya aliposikia maneno ya mfalme Ahabu, hayo maneno hayakumbabaisha, hayo maneno hayakumtia wasiwasi. Alijua kwamba niko na Mungu ambaye nasimama mbele zake, na huyu Mungu nisimamaye mbele zake ana uwezo wa kunitetea, ana uwezo wa kunishindania, ana uwezo wa kujidhihirisha katika maisha yangu. Dada yangu, ndugu yangu, wacha Mungu unayesimama mbele yake akutetee. Wacha Mungu usimamaye mbele yake akuinue. Wacha Mungu usimamaye mbele yake atende muujiza ndani ya maisha yako. Haleluya! Neno la Bwana linasema kwamba wakati Ahabu alipokuja na hayo maneno, Eliya akamwambia, sasa leta manabii wote ambao unawatumia watende muujiza hapa. Tunaona muujiza haukutendeka, lakini ilipokuwa ni awamu ya Eliya, muujiza ulitendeka. Haleluya! Nakwambia dada yangu, ndugu yangu, awamu yako Mungu anaileta sasa, ili Mungu wako aonekane, ili Mungu wako ajidhihirishe, ili Mungu wako atende yaliyo makuu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo ulipo, sijui ni Ahabu gani ambaye amejiinua, sijui ni mfalme gani ambaye anakutatiza, sijui ni mfalme gani ambaye ameshikilia anga yako, sijui ni mfalme gani ambaye ameshikilia biashara yako, sijui ni mfalme gani ambaye ameshikilia amani ya ndoa yako, sijui ni mfalme gani ambaye ameshikilia amani ya moyo wako. Ninakuambia leo hii huyo mfalme anaenda kuona nguvu za Mungu. Leo hii huyo mfalme anaenda kuona nguvu za Mungu, na madhabahu yote ambayo aliyoyajenga pamoja na manabii wote wa uongo alio na wao wanaenda kuona nguvu za Mungu zikikutetea dada, nguvu za Mungu zinaenda kutetea ewe ndugu, katika biashara yako, katika familia yenu, katika nchi yako, mahali palipo na kila aina ya mfalme Ahabu, ufalme wake wote unawekwa chini. Haleluya! Huyo mfalme alipokuja alikuwa amejihami kabisa kwamba anaenda kumwangamiza nabii wa Bwana Eliya, lakini nguvu za Bwana zilifanya kazi. Mtumishi wa Bwana kupitia hekima ya Mungu akatamka akasema kwamba hakika Mungu nisimamaye mbele yake hawezi kuniaibisha. Dada yangu, ndugu yangu, Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayesimama mbele yake, Mungu tunayeliitia jina lake, hawezi kamwe kukuacha, hawezi kamwe kukutenga, hawezi kamwe kukosa kukushughulikia. Yeye anaweza yote. Wakati walitengeneza madhabahu yale, madhabahu yalikuwa ni ya kunullify madhabahu yale ya Ahabu na Yezebeli. Na kuambia katika madhabahu haya ya ahadi ya Bwana, madhabahu yale mengine ambayo yalikuwa yameinuliwa kinyume na maisha yako, hayo madhabahu yote yanaanguka, hayo madhabahu yote yanaangamia, hayo madhabahu yote yanaisha nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo Ahabu alipoambiwa jambo hilo na nabii wa Bwana Eliya, aliona labda ni jambo tu rahisi ambalo tu manabii wake, kwa sababu walionekana kuwa wengi, wakija mahali pale mambo yale yatatendeka. Bwana asifiwe sana. Dadangu, ndugu yangu, haijalishi ni watu wangapi wanaokupiga vita, haijalishi ni watu wangapi ambao wamesimama kinyume chako, wewe usiangalie wingi wao wanavyoonekana jinsi vile walivyo, lakini mtazame Mungu, maana Mungu wetu jeshi lake ni kubwa. Mungu wetu yeye ndiye muweza wa yote. Tunamuona wakati ambapo Alipotamka hivyo, hakika Ahabu alikusanya wale manabii wote wakaja pale kwenye madhabahu. Akawaambia, sasa nyinyi kwa sababu mko wengi, mwanze kuita Mungu wenu ili alete moto chini, na msitumie kiberiti. Raundi hii wacha Mungu wenu sasa alete moto. Biblia inasema kwamba wakati ambapo manabii wale wa Baali walipoletwa, wakaanza kumwita Mungu wao, na Mungu wao hakuitika, Mungu wao hakutenda muujiza, Mungu wao hakujibu yale maombi, wakaanza kujikatakata. Dada yangu, ndugu yangu, tunaachilia nguvu kwa manabii wote ambao walikuwa na kuhangaisha, wakitumia nguvu za giza, wakitumia mambo ambayo ni ya kukufinyilia, ili kwamba kazi ya Mungu ndani mwako isisonge mbele, ili kwamba biashara yako isisonge mbele, ili kwamba mji wako usinawiri. Na kuambia hao manabii wa uongo, hao wanaotumia nguvu za giza, wanaanza kujikatakata mahali walipo, wanaanza kujijeruhi mahali walipo, wanaanza kupigana wao kwa wao. Kuna confusion kubwa sana katika kambi yao sasa hivi, katika jina kuu la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba mtumishi wa Mungu Eliya, nabii wa Bwana, nabii anayetumika na Bwana, akasikia sauti ya Bwana na akajua sauti ya Bwana iko pamoja naye, akaanza kuwakejeli, akaanza kuwafanyia mzaha. Dada yangu, ndugu yangu, ninakuambia pana kiwango kipya ambacho Jehova anatuinua ndani yake. Hatutaogopa wachawi wala waganga. Ni wakati wa kuwachekelea sasa, ni wakati wa kuwakejeli wao, kwa sababu walikuwa wameinuka kinyume sana na maisha yako na familia yako na kazi yako na biashara yako. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba wakaita miungu yao ije wanusuru, miungu yao haikuja kuwanusuru. Wakaita, wakapaza sauti kabisa, miungu ije iwatetee, haikuja kuwatetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ambapo Eliya, maana alijua kwamba miungu haiwezi kujibu chochote. Dada yangu, ndugu yangu, kama ulikuwa unaenda kwa miungu na kuambia miungu haijibu maombi, miungu haiwezi kutetea, wachawi na waganga hawawezi kusaidia. Haleluya, wao ni waongo. Haleluya. Biblia inasema kwamba wakati walihitajika wapate kujidhihirisha, wadhihirishe kazi yao mbele ya Ahabu, walishindwa. Haleluya. Ahabu akasema, sasa hawa wamezidi kuita miungu na miungu haitiki, sijui kutaendaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Eliya nabii wa Bwana akawaambia, sasa tangia asubuhi hadi jioni hii mmekuwa mkimuita miungu, mmekuwa mkiita sanamu zenu zitende muujiza, haziwezi kutenda muujiza hadi masaa haya. Sasa awamu imefika kwangu mimi nabii wa Bwana, maana nimwambia kwamba nasimama mbele za Mungu na Mungu ndiye aliyenipa hili neno ili niwapatie. Akamwambia sasa ni zamu ya Mungu kujidhihirisha. Nabii wa Bwana aliposimama mahali pale kwenye yale madhabahu, akaita moto, moto ukashuka kutoka mbinguni, ukaramba mawe yote, ukaramba zile kuni, ukaramba maji, ukaramba kila kitu. Haleluya! Wale manabii wote wa Baali wakaisha wote. Nabii yeyote ambaye ni wa Baali maishani mwako, kupitia nguvu hizi za Mungu, nabii huyo anaisha, nabii huyo anaisha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Biblia inasema kwamba wale manabii wote wakauawa. Baada ya manabii wote wakauawa, jinsi vile mtumishi wa Mungu ametusomea katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza hapo mlango wa 18. Ukisoma ukiendelea utaona kwamba baada ya mambo haya yote neno la Bwana lilimkujia nabii wa Bwana tena kumwambia sasa ni wakati wa mvua. Haleluya! Wakati wa kiangazi umeisha, sasa ni wakati wa mvua. Na wakati huo sasa Ahabu alikuwa amebadilika, alikuwa amemgeukia Mungu, kujua hakika kuna Mungu wa kweli, kuna Mungu atendaye maajabu. Dada yangu, ndugu yangu, tunatangaza sasa hivi kipindi ambacho kilikuwa maishani mwako cha ukame, kipindi cha ukavu kifike mwisho sasa, katika jina mafunuo. Labda kazi ya Mungu ndani mwako ilikuwa imefinyiliwa kwa sababu Ahabu alikuwa amesimama kinyume na wewe, alikuwa amefunga anga yako na kuambia tumeshavunja hayo madhabahu yote ya Baali, na sasa natangaza ya kwamba kilichokuwa ndani mwako hakionekani, kinaanza kuonekana sasa, kinaanza kujidhihirisha sasa, kinaanza kuchipuka sasa, na kinachipuka na kinasonga mbele. Ninaona bendera ya kanisa la Ahadi ya Bwana ikizidi kupepea juu, ninaona watumishi wa Bwana wakizidi kupepea juu, ninaona utukufu wa Bwana ulio mpya kabisa ndani ya Kanisa la Ahadi ya Bwana ukijidhihirisha kabisa, ni kwa sababu wakati wa ukame sasa umeisha. Yale yote ambayo yalikuwa yanaleta ukame yanafika mwisho, yote yamefika mwisho, yote yamefika mwisho. Dada yangu, ndugu yangu, ukame wa aina yoyote ile, ukame huo unafika mwisho. Ukame wa kukosa pesa unafika mwisho. Ukame wa familia yako kukua katika mtengano, ukame huo unafika mwisho. Nasema kila aina ya ukame, biashara yako kutosonga mbele, kutopata wateja, ukame huo unafika mwisho. Kila aina ya ukame, kutokuwa na nguvu za maombi, huo ni ukame. Nasema kwamba ukame huo unafika mwisho. Aina yote ya ukame ambao ilikuwa imekukumba, ukame huo unafika mwisho, maana Bwana ashavunja vunja, ashaondoa madhabahu yote ya Baali, ashajidhihirisha, ashaleta utukufu mpya ndani ya maisha yako. Nasema dada, ndugu mpendwa, mpenzi wa Mungu, mahali unaponitazama ukiwa, mahali unaponisikiliza ukiwa, na kutangazia sasa, mvua ya Bwana ndio hiyo, mvua ya baraka ndio hiyo, mvua ya ushindi ndio hiyo, mvua ya mafanikio ndio hiyo, mvua ya kuinuliwa ndio hiyo, mvua ya vivuko ndio hiyo, mvua ya hatua ndio hiyo inanyesha katika maisha yako. Maana wale waliokuwa wamefunga anga yako wamekwisha ondolewa, wamekwisha fagiliwa, wamekwisha ondolewa wote ndani ya maisha yako. Lile ambalo ulikuwa unang'ang'ana kulipata, sasa hivi pana upenyo, unaenda kulifikia, unaenda kulipata, unaenda kulimiliki na linaenda kuwa lako. Nasema pokea sehemu yako, nasema pokea fungu lako, nasema pokea kilicho chako, nasema kile kilikuwa kimefunikwa sasa kimefunuliwa. Nasema ukipokee sasa katika jina kuu takatifu la Yesu Kristo. Asante na Mungu wa amani atubariki. Ningependa tu mahali ulipo pate kuamini tunapoenda kufunga kwa maombi. Amini tu mahali ulipo tunapoenda kufunga kwa maombi. Asante. Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu uishiye milele, katika jina kuu takatifu la mwanao Yesu Kristo. Baba, tunarejesha sifa zote na utukufu kwako, kwa maana unaweza. Tulipoanza ibada ya leo Baba, tulikuomba mwanzo mwema, kati njema na tamati njema. Baba, ni asante kwa udhihirisho wa nguvu zako Bwana. Asante kwa neema na rehema zako Jehova. Baba, ni asante kwa neno hili ambalo umetufundisha Jehova ndani ya ibada ya siku ya leo. Jehova, anasema pokea sifa zote na utukufu Bwana. Asante kwa mafundisho haya Jehova. Hili neno lako ambalo Bwana ulikuwa unaliachilia ndani ya maisha yetu. Baba, nami ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuwa na kulipokea neno hili. Baba, wacha moyo wake uwe ni ule mchanga mzuri ambao mbegu hii baada ya kuanguka ndani wa mchanga mzuri, mbegu hii ikamee, mbegu hii ikakue, mbegu hii ikazane matunda, matunda haya yakazane kwa wingi, mara 30, mara 60, mara 90, mara 1000, na jinsi upendavyo. Baba, ni asante kwa kuponya maisha yetu, asante kwa kuponya maisha yetu Bwana. Umeponya familia zetu Jehova. Baba, umetuinua, tunasema ni asante. Umeondoa magonjwa Jehova Baba, umeondoa maradhi, mfalme wa ajabu. Twaliinua jina lako takatifu na kulitukuza, kwa maana wewe unaweza. Baba, ni asante mfalme wa ajabu, ya kwamba wale wote ambao walikuwa wamesimama kinyume chetu Jehova, waliokuwa wamejenga madhabahu mabaya, Baba, siku ya leo umevunja hayo madhabahu. Baba, tunasema ni asante Jehova, twaliinua jina lako takatifu na kulitukuza, kwa maana unaweza. Asante mfalme Baba kwa ajili ya huduma hii ya kanisa la Ahadi ya Bwana chini ya mtumishi wako Nabii Niko Jehova. Baba, kazidi kuimarisha kazi hii yako Jehova, kazidi kuipanua jinsi unavyoipanua Jehova. Tunakushukuru kwa sababu sasa hivi Baba umetufikisha katika kiwango cha kimataifa. Pokea sifa na utukufu Bwana, ukazidi kumpaka mafuta zaidi nabii wako Niko Jehova, ukazidi kumtenda mema, maana unaweza. Pamoja na sisi watumishi Baba uliotuleta kushikania pamoja na mtumishi wako Bwana, wacha nguvu na uweza wako kazidi kudhihirika pamoja na wapendwa hao wote tunaosoma nao pamoja. Baba, ukazidi kuwalinda, kuwachunga, kuwatawala na kuwatenda mema, maana unaweza. Asante Baba kwa wote walio katika nchi ya Kenya na hata wote walio katika nchi za nje. Baba, nguvu zako zikatende kazi, nguvu zako zikawaguse, nguvu zako zikawainue, nguvu zako zikawafanikishe, nguvu zako zikawatendea yaliyo makuu, maana wewe unaweza. Baba, nasema ni asante Jehova, uinuliwe mfalme wa ajabu, upewe sifa mfalme Baba, maana unaweza. Asante Baba hata kwa marafiki wa kanisa la Ahadi ya Bwana. Asante Baba hata kwa ajili ya majirani Wote. Jehova, ukazidi kuwatenda mema Bwana, ukazidi kuwainua na kuwatawala, maana unaweza. Jehova, twaliinua jina lako takatifu, kwa maana umetenda. Pokea sifa na utukufu, Mfalme wa ajabu, kwa maana umetenda, na ni katika jina kuu takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba tukiamini. Amen, amen, amen. Asante. Mungu wa amani atubariki. Shalom.